Naam, jambo mtazamaji, tukizidi kuangazia matukio hapa kwenye CTM24 tunaarifiwa kwamba huko nchini Kenya wanafunzi 17 wameteketea kwa moto hadi kutokuweza kutambulika katika ajali mbaya iliyotokea kwenye shule ya Erisida Endarasha iliyopo kaunti ya Nyeri nchini Kenya. Akithibitisha kisa hicho, msemaji wa polisi nchini Kenya Dr. Resila Onyango amesema kwamba maafisa wa polisi wa kuchunguza jinai wamefika katika shule hiyo na kuanza uchunguzi wa kilichochangia moto huo. Watu 14 wanapata matibabu katika hospitali mbalimbali katika kaunti ya Nyeri iliyopo katika eneo la kati mwa nchi hiyo. Kwa sasa shule imefungwa huku polisi wakichunguza bweni ambapo moto huo ulianza. Rais wa Kenya William Ruto ametoa salamu za pole kwa Kenya na amesema serikali inakusanya rasilimali zote muhimu ili kusaidia familia athirika na moto huo. Pia Rais wa Kenya William Ruto amesema habari za moto huo ni mbaya sana na ameagiza uchunguzi ufanyike kuhusu chanzo chake. Namnukuu, anasema, "Tunaombea manusura wapone haraka. Ninaagiza mamlaka husika kuchunguza kwa kina tukio hili la kutisha. Waliohusika watachukuliwa hatua. Serikali chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani na uratibu wa serikali ya kitaifa inakusanya rasilimali zote muhimu kusaidia familia zilizoathiriwa." Kundi la wachunguzi limetumwa katika shule ya msingi Risid Endarasha. Polisi wanasema baada ya moto huo uliotokea jana usiku katika shule hiyo, kama vinavyoripoti vyanzo vikubwa vya habari kama BBC, chanzo cha moto ulioua wanafunzi 17 bado hakijajulikana. Rais William Ruto aliutaja moto huo kuwa ni wa kutisha na wa kuangamiza na ameagiza uchunguzi ufanyike haraka, waliohusika watachukuliwa hatua, aliandika kwenye mtandao wa kijamii. Msemaji wa polisi Resila Onyango ameliambia shirika la habari la AFP kwamba miili iliyookotwa ilichomwa kiasi cha kutokuweza kutambulika. Miili zaidi ina uwezekano wa kupatikana iwapo eneo litachunguzwa kikamilifu, aliongeza. Zaidi ya wanafunzi 150 walikuwa kwenye bweni ambalo lilishika moto mwendo wa saa 6 usiku. Mkuu wa polisi wa eneo hilo Pius Mulungu alisema moto huo ulisambaa kwa kiasi kikubwa sana, kwani majengo mengi shuleni humo yamejengwa kwa mbao, kulingana na mwanahabari kutoka runinga Citizen. Shule hiyo ina jumla ya wanafunzi 824, wengi wao wakiwa na umri kati 15 na miaka 12. Wachunguzi wa mauaji tayari wako shuleni. Okay, tukizidi kuangazia sasa, tuangalie nani alisaidia kuzima moto huo. Unaambiwa majirani walikimbia shuleni kusaidia kuzima moto. Moto huo ulianza mwendo wa saa 6 usiku katika bweni moja lenye wavulana 156. Mwandishi wa BBC Afrika Hanesoi amesema akiongea katika BBC News asubuhi ya leo, amesema baada ya kuona moto huo majirani walikimbia shuleni kusaidia kuuzima. Akiongea kwenye BBC News asubuhi ya leo amesema baada ya kuona moto huo majirani walikimbia shuleni kusaidia kuuzima. Kwa sasa wazazi wameenda shuleni kuangalia hali ya watoto hao na watu wengine wamejua kuhusu moto huo kupitia vyombo vya habari. Na jinsi alivyoanza Soi, mwandishi wa habari wa BBC, anasema kuwa bado hakuna taarifa za moja kwa moja. Baadhi ya walioshuhudia wamesema wakati walipoamka bweni lao lilikuwa tayari limezingirwa na moto huo. Chukua muda mrefu watu wa zimamoto kufika shuleni kutokana na barabara zenye matope na kufuatia mvua za asubuhi. Licha ya changamoto hizo, hatimaye moto huo ulizimwa kwa msaada wa wakazi wa eneo hilo ambao walikuwa wa kwanza kufika eneo la tukio. Serikali ya kaunti imefanya yote iwezayo kuokoa hali hiyo. Gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga amesema. Alitaja moto huo kuwa ni hasara kubwa, kwani umechukua maisha ya vijana ambao walikuwa na matumaini ya siku zijazo. Wachunguzi wanafanya kazi za kubaini nini chanzo cha moto huo. Shirika la Msalaba Mwekundu linasema kama sehemu ya juhudi zinazoendelea kukabiliana na mkasa wa moto huo katika bweni la wanafunzi iliyochomwa usiku wa manane, shirika la Msalaba Mwekundu nchini Kenya limesema linafanya kazi ya kuwaunganisha wanafunzi na wazazi wao, ikiwa ni pamoja na wale walio hospitali. Pia linaendelea kutoa msaada wa kisaikolojia na kutathmini ustawi wa watoto. Hili linafanywa kwa ushirikiano wa timu yenye kuhusisha mashirika mbalimbali. Our X tunapatikana @chief_marcel_tv. Subscribe hapo chini kupata habari nyingi zaidi. Kwingineko, mkurugenzi wa Telegram Durov anasema kukamatwa kwake kumepoteshwa. Mwanzilishi na mkurugenzi mkuu mtendaji wa Telegram Pavel Durov alikamatwa huko Ufaransa. Sasa leo amewashambulia viongozi wa Ufaransa akitaja kukamatwa kwake wiki iliyopita kuhusiana na madai Ya kutosimamia vyema programu ya utumiaji wa ujumbe kulipotoshwa. Katika taarifa yake ya kwanza kwa umma tangu azuiliwe, alikanusha madai ya kwamba Telegram ni aina fulani ya paradiso ya machafuko kama isiyo ya kweli kabisa. Bwana Durov alikamatwa tarehe 25 Agasti katika uwanja wa ndege kaskazini mwa Paris. Wakati huo alishtakiwa kwa tuhuma za kushiriki katika kuruhusu miamala haramu, ulanguzi wa dawa za kulevya, ulaghai na kuenea kwa picha za unyanyasaji wa watoto na kushamili kwenye tovuti yake. Katika taarifa ya Bwana Durov ambaye alichapisha kwenye Telegram alisema kumshikilia kuwajibika kwa uhalifu uliofanywa na watu watatu kwenye jukwaa ni mtazamo wa kushangaza na upotofu ikiwa nchi haijafurahishwa na huduma ya mtandao. Utaratibu uliowekwa ni kuanza hatua za kisheria dhidi ya huduma yenyewe. Bilionea huyo mzaliwa wa Urusi ambaye pia ni raia wa Ufaransa alisema kutumia sheria za enzi za kabla ya simu mahiri kumshtaki mkurugenzi mtendaji kwa uhalifu uliofanywa na wahusika wengine kwenye jukwaa analosimamia ni mbinu potofu. Akaendelea kusema kuwa kuunda teknolojia ni ngumu vya kutosha kama ilivyo. Hakuna mvumbuzi atakayewahi kuunda zana mpya ikiwa anajua anaweza kuwajibika binafsi kwa matumizi mabaya ya zana hizo, aliongeza. Ingawa alikubali kwamba Telegram haikuwa kamili, alisema mamlaka ya Ufaransa ilikuwa na njia kadhaa za kuwasiliana naye na Telegram na kwamba programu ina mwakilishi rasmi katika EE. Madai katika baadhi ya vyombo vya habari kwamba Telegram ni aina fulani ya paradiso isiyo ya kweli si ya kweli kabisa. Tunaondoa mamilioni ya machapisho na channel yenye madhara kila siku, alisisitiza. Telegram huruhusu vikundi vya hadi wanachama 200,000, jambo ambalo wakosoaji wamebishana hurahisisha habari potofu kuenea kwa watumiaji kushiriki maudhui ya njama nazi mamboleo watoto au yanahusisha ugaidi. Telegram iliondoa baadhi ya makundi. Hata hivyo, wataalamu wa usalama wa mtandao wanasema kwa ujumla mfumo wake wa kudhibiti maudhui yenye itikadi kali na haramu ni dhaifu sana kuliko ule wa makampuni mengine ya mitandao ya kijamii na programu za Messenger. Katika taarifa yake siku ya Alhamisi, Bwana Durov alikiri kwamba ongezeko la ghafla la idadi ya watumiaji kwenye programu ya kutuma ujumbe ilikadiriwa kuwa milioni 950 na imesababisha maumivu ambayo yamerahisisha wahalifu kutumia vibaya jukwaa lake. Alisema atalenga kuboresha kwa kiasi kikubwa mambo katika suala hili. Hatua hiyo inakuja baada ya BBC kufahamu wiki jana kwamba Telegram imekataa kujiunga na programu za kimataifa zinazolenga kugundua na kuondoa nyenzo za unyanyasaji wa watoto wa mitandao.